Haleluya! Hii ni sehemu ya 21. Maada ni somo ni wewe ni nani. Nilikuwa ni katika sehemu ya 20 nikiongelea habari za wapakwa mafuta, mpakwa mafuta. Sasa naona kama bado kuna kilichobakia cha kuendelea kuongelea kuhusu mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta ni maana yake nini na ni nani na ni wa namna gani? Nimesema maana yake ni mtu ambaye ana Mungu, ana Mungu. Yaani literally ana Mungu. Anatembea na Mungu. Sio yeye tena anayeishi. Mungu ndo anaishi ndani yake. Yale mafuta ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja naye wakati wote. Katoa mfano wa Musa, alifanya ishara nyingi sana. Nikatoa mfano wa Sauli, sio ni Sauli, ni Samsoni. Samsoni alikamata simba akamrarua. Alipigana na watu zaidi ya 10,000 mwenyewe peke yake kabisa, individually. Alikuwa na nguvu zisizo za mwili. Nikiongelea Musa tena, alipasua bahari ya Shamu. Alifanya ishara za ajabu kwelikweli. Aligeuza maji yakawa damu. Alibadilisha vumbi, mavumbi yale yakawa chawa. Kwa neno lake Musa, kwa neno la Musa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alivyokuwa akiongea ni Mungu aliyokuwa akiongea. Mpakwa mafuta anapoongea ni Mungu anaongea. Na naongelea mambo ya Mungu sasa, mambo ya ukweli ya Mungu. Mtu asije akasema okay, sasa mimi ni mpakwa mafuta, nataka kuoa mwanamke mwingine. Mungu ndo kasema nioe mwanamke mwingine, kwa sababu mimi nikiongea ndio Mungu kaongea. Sasa hiyo haiendani na neno la Mungu, sio sahihi. Sio sahihi kwamba wewe uoe mwanamke mwingine. Mungu aliwaumba tokea mwanzo, mume mmoja na mke mmoja. Na huyu mume mmoja akaiacha nyumba yake, akawaacha baba yake na mama yake. Mume akaambatana na huyo mwanamke, hawa wawili wakawa mmoja. Kwa hiyo mimi nikija kuambia Bwana, mimi ni mpakwa mafuta, Mungu ameniambia. Kwa hiyo Mungu mimi nikisema basi ndo Mungu amesema. Na ndo hivi nakwambia sasa imebidi, yani Bwana anasema wewe ni mke wangu. Mke wangu wakati nina mke wangu mimi hapa tayari. Huyo sio Mungu sasa. Kwa hiyo katika kuongea vitu vya hatari namna hii ni lazima tuwe na tahadhari. Kuna watu wengine wameripuka ambao watakuja kuongea hivyo vitu wakijielekezea wao wenyewe kwa faida zao binafsi. Siongelei hao. Mimi naongelea kila mtu ni mpakwa mafuta. Kwa hata wewe mtu akija kuambia kwamba yeye anataka kukuoa wewe eti kwa sababu Bwana kasema, mwambie na mimi Bwana kasema. Na mimi Bwana anasema na mimi. Hajasema kwa habari hiyo. Na mimi ni mpakwa mafuta. Na mimi ni mpakwa mafuta na ninapingana. Ninapinga hicho unachokisema. Na mimi Bwana anasema na mimi. Na Bwana anasema na mimi kupitia neno lake kabisa. Neno ndio msingi wa mafuta yako hayo. Mafuta tu yananing'inia ning'inia. Mafuta nimesema ni uwepo wa Mungu. Mafuta sio kitu physical. Ile vitu physical, vile vitu wanavyo, ile kimiminika kile ni ishara tu. Inaitwa token. Ni point kwa watu wasio amini, watu wasio komaa, watu wasio machua, watu ambao hawana ukomavu na Mungu. Kwa hiyo hao wenyewe watazingatia vitu sana sana. Wanataka kukutana na Mungu kupitia vitu. Hao watu. Kwa wao watataka kukutana na Mungu kupitia vitu. Sio hivyo sasa, mimi sisemei hivyo vitu. Mimi nasemea neno linavyosema. Na hutapakwa mafuta physically. Hujapakwa mafuta, hupakwi mafuta physically. Wewe tayari ulikwisha kupakwa mafuta. Kwa sababu Kristo yuko ndani yako, mafuta yako ndani yako tayari.
Ule mstari anasema mmekwisha kupakwa mafuta. Anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua mambo yote. Mmekwisha kupakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Ni jambo ambalo lilikwisha kutokea ulipomwamini huyu aliye mtakatifu. Yale mafuta sio physical mafuta, yani kilichokuwa kinaashiriwa na mafuta kilitokea kwako. Huna haja ya ishara ya kupakwa mafuta, kwa sababu wewe tayari ni mpakwa mafuta based on the fact that you are born again, you are Christ's. Wewe ni wa Kristo. Kutokana na ukweli huo, basi wewe tayari ni mpakwa mafuta. You are separated for God to do the things of God. Kwa hakuna wateule wachache ambao wao ni wapakwa mafuta. Wale sijui walimu, wachungaji, wainjilisti, manabii na mitume, sio hao tu. Kila aliye muamini Yesu Kristo amekwisha kupakwa mafuta. Amekwisha kupokea kile ambacho kiko nyuma ya mafuta. Amekwisha kupokea nguvu. Amekwisha kupokea vipawa. Amekwisha kujawa na Mungu. Amekwisha kumpokea Mungu. Amekwisha kufanyika kuwa ni wa Mungu. Yeye ni wa Mungu. Amekwisha kumpokea Mungu. Ndiyo maana yake. Hahitaji kufanya kitu chochote zaidi ili apakwe mafuta. Kazi yake ni kumtiririsha Mungu kupitia mwili wake. Mungu atiririke, abubujike, afurike kupitia mwili wake. Kwa sababu Mungu amekuwa akitolewa mfano wa vitu. Yaani naposema mafuta ni Mungu, si ndio? Na Yesu alivyokuwa akisema, ukisoma katika Yohana sura ya 7 mstari wa 37, anasema mito ya maji ya uzima itatiririka kutokea ndani yake. Mito ya maji ya uzima alikuwa anatolea mfano kwamba ni Mungu ndo atakayebubujika kutoka ndani ya huyo mtu. Mtu yoyote yule anayemwamini Yesu. Anasema wale waniaminio mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji ya uzima itafurika kutokea ndani yake. Kutakuwa na mafuriko ya mito ya maji ya uzima. Kutakuwa na mafuriko ya Mungu. Mungu atafurika kutoka ndani yake. Kufurika sio lazima iwe neno baya. Kama kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 ile nafikiri, ambapo wanasema Mungu aliwafurikia Hanania na Safira. Kufurika sio lazima iwe kwa ajili ya kitu kibaya tu. Anaweza kufurika na vipawa, akafurika na karama, akafurika na nguvu, akafurika na uwezo, yani akadhihirika kwa namna ya juu sana. Akafurika akiponya, akafurika akifungua, akafurika akiweka huru, akafurika akifanya zile ishara, matendo makuu na maajabu. Yaani Mungu, ile kwamba Mungu yuko hapa inadhihirika wazi kabisa. Kwa hiyo ndio maana kirahisi kabisa ya mpakwa mafuta, ya mafuta na nani ambaye amepakwa mafuta. Ni kila mmoja. Kila mmoja mwenye kumwamini Yesu. Manake anaweza kutembea na hizo nguvu. Anaweza kutembea na hizo ishara. Sio anaweza, anatembea nazo. Yeye tu aamue kuziruhusu zifanye zidhihirike, na maanisha zidhihirike katika maisha ya watu wengine au hata katika maisha yake. Kwa mfano, wewe si mpakwa mafuta, una shamba, lile shamba linatakiwa kustawi kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta, una Mungu. Umepatanishwa na lile shamba, umepatanishwa na kazi, umepatanishwa na biashara, umepatanishwa na mambo mema, umepatanishwa na mafanikio, umepatanishwa na ushindi.
Ukitamka kama vile Musa alivyotamka, ikatokea ardhi ikapasuka, vile vile wewe ukitamka ardhi itakuzalia matunda mema. Ndivyo ardhi ilivyoamriwa kwako, imeamriwa ikuzalie matunda mema. Ndivyo ardhi itakavyofanya kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta. Mafuta yale yanaleta kibali, mafuta yanakung'arisha, yanakupendezesha, yanakufanya uwe na mvuto. Yale mafuta ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Yaani unakuwa na mvuto kabisa kwenye sura yako hivi, watu wakitazama wanavutwa kwako, unawavutia watu. Sasa unaweza ukavutia the wrong people pia. Yaani watu wanaweza wakutazama wakavutiwa na yale mafuta, lakini hawakuweza kudesign kwamba yale mafuta ndio yamewavuta kwao. Wakafikiri tu yani wamefurahishwa na sura yako, labda wewe ni handsome. It's not about handsomeness or beauty. It is that anointing. It's the anointing that attracts people. Mafuta yana mvuto, yana attract. Haya attract watu tu, yana attract vitu, yana attract mafanikio, yana attract ushindi, yana attract, yanavutia. Mafuta yanavutia. Kwa hiyo kwa nini usianze kusema leo kwamba wewe ni mpakwa mafuta, lakini ukiwa na understanding kwamba wewe ni mtu ambaye una uwepo wa Mungu? Maana mafuta yale ni Mungu mwenyewe. Mungu anavutia, yaani kuna mvuto katika Mungu, anavuta akiwa anaonekana katika mwili wako, anavutia. Ni utukufu. Yale mafuta yanaonekana kama mng'ao wa utukufu, yanavutia, yanavuta. Of course yanatisha. Kama kuna muovu anataka kukufanyia uovu, yale mafuta yatamtisha, yatamfanya akukimbia. Akikutazama anahangaika, anakosa pumzi, anatamani ardhi ipasuke ajifiche, kwa sababu amemwona Mungu kupitia sura yako. Mungu akubariki sana.